Na kukaribisha sana msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la WAKUNTU. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 7, ni pale ambapo Mtaalamu Zombo, shujaa kutoka kabila la WAKUNTU, alikuwa amezama ndani ya kabila la Wakungu, ambako huko alifika akiwa amekaribia kuuliwa na mdogo wake. Aliamua kumpindua babake kwa kumuua na kuamua kuchukua ufalme kule katika nchi na jamii ya WAKUNTU kwa kuongozwa na bwana mdogo wa chifu aliyekuwa chifu mtawala wa jamii hiyo ya WAKUNTU. Lakini kule alikuwa amepelekwa huyo Zombo, tunaambiwa kwamba alikuja kuitwa na chifu wa Wakungu. Walifika hadi kwenye ile eneo na kuona kama ametoa heshima zake huku akiwa anapapasa ardhini kwa fimbo yake kutaka kupata ngazi za kupandia kwenye jukwaa. Alipozipata akasogea taratibu na kufanikiwa kupanda juu ya jukwaa na kwenda kukaa kwenye kiti chake kilichokuwa wazi. Unaweza kujumuika nasi kijana. Alisikika chifu wa kabila la Wakungu akiwa anaongea huku akiwa anamtizama Zombo aliyekuwa amesimama akishangaa wale wazee wengine walivyokuwa wanamtazama kwa jicho baya. Taratibu kwa kujivutavuta, Zombo alianza kuzikwea zile ngazi kwenda jukwaani na kusimama mbele ya baraza la wazee sambamba na chifu wa Wakungu. Kaa kwenye kiti hapo. Chifu aliongea akiwa anamnyoshea mkono kwenye kiti kilichokuwa kipo wazi. Taratibu Zombo alisogelea kile kiti na kukaa huku akiwa na wasiwasi moyoni mwake, akiwaza na kufikiria ni kitu gani chifu anataka kumueleza. Ukimulitawala na chifu akawa ametoa ishara ya walinzi wote waondoke kwenye lile eneo, kitu ambacho wazee wote walishangaa na kuanza kuhoji. Tukatumishia hapo msikilizaji kwenye sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 7, twende pamoja. Amani Hussein Kigoe ndo mwandishi wa simulizi yetu tamu kweli kweli WAKUNTU, YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up, WhatsApp 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijili msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo WAKUNTU. Kwa nini chifu? Mzee mmoja aliuliza akiwa anashangaa na kukunja uso wake kabisa. Najua mimi, chifu alijibu na kukaa vizuri kwenye kiti chake. Zombo Kugwa. Chifu aliita jina la Zombo na kumtizama usoni mwake. Naam, chifu wa Wakungu. Zombo aliitikia kwa heshima huku akiwa anainamisha kichwa chake chini. Imekuwa kama bahati kuwa na wewe kwenye himaya ya Wakungu leo hii, lakini nimekuita hapa naje kukupa machaguo mawili kutoka kwako. Chifu akatulia na kunywa kidogo kinywaji chake na kutulia. Kila mmoja alikuwa anamtizama chifu asijue anataka kuzungumza kitu gani. Na hata Zombo mwenyewe naye alikuwa yuko makini kumsikiliza, maana hakujua machaguo anayotaka kupewa na huyo chifu kwa muda huo. Chaguo la kwanza, nahitaji kuongea na baba yako ili tupate kuzungumza jinsi gani ya kuweza kuturudishia ardhi yetu kwa njia ya amani. Na wewe ndiye utakayekuwa ni msaada kwetu wa kwenda kumshawishi. Kisha chifu akatulia akiwa anamtizama Zombo. Chaguo la pili, nahitaji ulifundisha jeshi langu njia za kuweza kupigana vita. Na kwenye hili kuna haya. Chifu alinyosha vidole viwili hewani na huku akiwa anamkazia macho Zombo. Zombo alimtizama chifu wa Wakungu huku akiwa ana hamaki na kumsikiliza kwa makini. Mawili. La kwanza, ukubali uishi kwa amani na muda ukifika urudi kwenu. Lakini la pili ni kwamba uishi hapa kama mtumwa mpaka siku utakapokufa bila babako kuona mwili wako. Kisha chifu akanywa kinywaji chake na kuanza kunywa taratibu kwa madaha kweli kweli na macho yakiwa usoni mwa Zombo. Wazee walianza kutikisa vichwa vyao kukubaliana na kile alichokuwa anakizungumza chifu, na wote walikuwa wanamtizama Zombo kuona ni kitu gani ambacho atakachokiamua baada ya kuelezwa hilo swala. Taratibu Zombo alijikaza na kunyanyuka kwenye kile kiti na kupiga magoti huku kichwa chake akiwa amekiinamisha chini kwa heshima na mkono mmoja akiwa ameshika chini na mwingine akiwa ameshika fimbo ambayo ilikuwa inamsaidia kwenye kutembea. Yote aliyozungumza chifu wa Wakungu yanawezekana, lakini kama mzee wangu angelikuwa bado yuko hai. Zombo alipozungumza hivyo, kwanza kila mtu alishtuka na kushangaa. Unamaanisha nini? Chifu akauliza kwa mshangao sana. Bonga ameuawa, na mbaya zaidi walioshika uongozi kwenye kabila la WAKUNTU kwa sasa hivi ni watu ambao hawataki amani na hawataki kabisa kusikiliza wengine. Chifu alicheka sana na kusimama huku akiwa ananyanyua kikombe chake kama ishara ya kuongezewa kinywaji. Zombo, kwa nini ulikutwa ukiwa nusu mfu? Chifu aliuliza akiwa anamkabidhi kijakazi wake kikombe ili aongezewe kinywaji. Nilitaka kuuawa na baba yangu mdogo kwa ajili ya madaraka, na hata hivyo alifanikiwa kuweza kumshawishi mdogo wangu mpaka akamuua baba yetu, na mwisho yeye ndiye ambaye alikuwa amepewa uongozi, lakini akiwa anaongozwa na baba mdogo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hata mazungumzo yetu ya kuhitaji kurudishiwa ardhi yetu yatagonga mwamba, si ndio? Ndio chifu, lakini sina uhakika kama eti yatagonga mwamba. Unahitaji kuendelea kuishi na kuja kuiongoza kabila la WAKUNTU? Chifu akaendelea kumuuliza maswali Zombo huku akiwa anapokea kikombe chenye kinywaji na kukaa kwenye kiti chake.
Zombo kwanza aliinua kichwa chake na kumtizama chifu wa Wakungu, maana alikuwa anahisi kama anamtania kwa hilo swali. Ndio, Zombo alijibu kwa kujiamini, lakini kama alikuwa na mashaka hivi. Mimi nitakusaidia uweze kuliongoza kabila lako, lakini kwa sharti la kukubali kulifundisha jeshi langu mbinu za kivita. Akiwa anakaa kumsogelea Zombo akiwa anamkazia macho. Zombo alitulia kitafakari hilo ombi, lakini baada ya muda akanywa kichwa chake na kukubaliana naye. Sasa moto ukawa ndio kwanza unachochewa na chifu wa Kungu akijikuta akiwa anafurahia kwa kukubaliwa ombi lake na Zombo. Zombo sasa akaanza kuishi kama kiongozi kwenye lile kabila la Wakungu na alikuwa anajaliwa kwa maagizo ya chifu wao. Aliendelea kutibiwa na taratibu akawa anaimarika siku hadi siku, na wakati anaendelea kuimarika alikuwa anaendelea kuhudhuria mazoezi ya jeshi la Wakungu na kutazama udhaifu wao na mbinu zao. Akawa sasa anaanza kuwaeleza akiwa bado hajawa vizuri kiafya, na akawa anamsikiliza huku akiwa anaanza kuona matokeo yake, maana walijikuta wakiwa wanajifunza mambo mengi sana ambayo walikuwa hawayajui kabisa. Zombo alianza kupona kabisa na kuanza sasa kuwafundisha kwa moyo wote, huku akiamini mwisho wa siku anakwenda kuchukua kiti chake cha utawala kilichoshikiliwa na mdogo wake Bwana Ntile, akiwa anasimamiwa kwa karibu na baba yao mdogo Mzee Mzima Komba. Jeshi la Wakungu lilizidi kuwa imara siku hadi siku na kuwafanya hata wale mashujaa wa lile jeshi kuanza kumkubali Zombo na kumpa heshima yake. Alikuwa anapambana kila siku kwenye kuwafundisha ili siku atakaporudi tena kwa Wakuntu basi apate kumwangusha mdogo wake na baba yake mdogo. Kichwani mwake Zombo alikuwa na hasira sana babake mdogo Mzee Mzima Komba, maana alijua fika yeye ndiye aliyekuwa amemshawishi Ntile kumuamue ili apate baadaye kumuongoza kwa urahisi, na alikuwa na wasiwasi na mdogo wake huyo ya kwamba ipo siku na yeye atakuja kuuawa na Komba. Baada ya mwaka mmoja ndani ya kabila la Wakuntu walionekanika wanakijiji wakiendelea na maisha yao, lakini kwa jinsi maisha yalivyokuwa yanaenda ilionyesha kabisa utawala wa hilo kabila ulikuwa ni wa kimabavu na udikteta. Wanakijiji walikuwa wanaishi kwa shida na kuishi kwa hofu, maana walikuwa wanamuogopa sana Komba aliyekuwa anaonekanika ndiye kiongozi wa kila kitu, japokuwa chifu wao waliyekuwa wanamjua alikuwa ni Ntile. Ntile alikuwa ni chifu kama kivuli, lakini maamuzi yote yalikuwa yanafanywa na Komba na kufanyika hata kama Ntile atapingana nacho. Maisha yalianza kuwa magumu kwa Ntile na ndugu zake, na hata jinsi ya kuishi kwenye hiko kijiji ilikuwa ni ngumu, na mwishowe alijikuta Ntile hana mtetezi, maana walinzi wote walikuwa wanamsikiliza Komba na sio Ntile. Kwa hiyo Ntile alibaki ni chifu jina tu, lakini hakuna mashujaa waliokuwa wanamsikiliza yeye hata kidogo. Na kila alipokuwa anakuja juu basi alikuwa anatishiwa kuuawa na Komba, na ikambidi sasa awe mpole na atulie kuiongoza himaya yao ya Wakuntu, lakini kwa maagizo ya Komba. Nadhani sasa hivi utakuwa umejifunza na kuamini yale maneno yetu ambayo tulikuwa tunakueleza awali. Alisikika Malkia Mweusi akiwa anaongea huku akiwa anakaa kwenye kiti nje ya nyumba yake. Lakini Oda, Ntile alitaka kuzungumza hata Sikitu akadakia. Unataka kuzungumza nini? Yaani kwamba hata hili pia unataka kuanza kubisha eti? Sina maana hiyo. Sasa unataka kusema nini? Malkia Mweusi aliuliza akiwa anamtazama Ntile kwa makini. Nahitaji msaada wenu. Kwanza Ntile alipokuwa amezungumza hiyo kauli, Malkia Mweusi na Situ alijikuta akiwa anatazamana kwa mshangao, na mwishowe wakaanza kumshangaa Ntile ambaye alikuwa anaonekana kabisa yupo kwenye wakati mgumu sana. Unahisi sitaweza kukusaidia? Malkia Mweusi aliuliza kwa sauti ya upole. Nafikiria hivyo. Kwa nini? Situ naye akawa ameuliza na kumfanya Ntile amtizame kwa huzuni. Nadhani leo ametambua kwamba sisi ndo ndugu zake wa damu na sio Sewa wala Komba. Malkia Mweusi akadakia. Mbona amechelewa sana? Situ alihoji. Lakini hili ni kabila letu sote. Ntile alianza kujitetea. Hapana, sio kabila letu sote. Hili ni kabila lenu wewe na babako mdogo Mzee Komba. Sisi alituhusu kabisa. Malkia Mweusi akaongea kwa jazba huku akiwa amemtolea macho Ntile. Ukisema hivyo bado unakosea. Ntile aliongea kwa kumsi Malkia Mweusi. Wewe ndiye ambaye ulianza kukosea pale mwanzoni. Nataka uniambie kitu kimoja. Malkia Mweusi alizungumza akiwa anainama karibu na Ntile na kumuuliza swali kwa sauti ya chini. Nani aliyemuua baba na kwa nini ulimuua Zombo? Hayo maswali mawili yaliulizwa na Malkia Mweusi alimfanya Ntile atulie na kubaki akiwa anamtazama dada yake bila hata kujua nini cha kujibu. Oda, alisikika Situ akiita huku akiwa anatazama mbele ya nyumba yao. Walionekanika walinzi wakiwa wanajiongea kuja kwenye nyumba ya Malkia Mweusi wakiongozana na Sewa, na walionekanika wakitembea mwendo haraka kama kuna kitu walikuwa wanakiwahi kwenda kukichukua. Anataka nini tena huyu naye? Malkia Mweusi aliuliza huku akiwa anasimama na kumshangaa Sewa. Inaonekana kuna jambo limemtatiza huko.
Situ alizungumza akiwa anasimama sawa sawa pembeni ya dada yake. Naomba wote mkae kimya kabisa, mniachie mimi nizungumze naye. Malkia Mweusi alizungumza huku akiwa anasimama vizuri kwa ajili ya kumkabili Sewa. Sewa na walinzi wake walisogea hadi mbele ya Malkia Mweusi, na wakati huo Ntile alikuwa amesimama nyuma ya Malkia Mweusi sambamba na Situ, na wote walikuwa wanamtizama Sewa ambaye alikuwa amesimama akihema. Nahitaji. Kabla Sewa hajamalizia kuzungumza, alikatishwa na kibao cha nguvu kutoka kwa Malkia Mweusi na kunesa. Walinzi wakawa wameshtuka na kutaka kuingilia kati, lakini Sewa akawahi na kuwazuia kwa kunyanyua mkono hewani, huku mkono mwingine ukiwa shavuni kupunguza maumivu ya kile kibao. Kwanza salamu ndio utaratibu wa mila na desturi zetu sisi WAKUNTU. Malkia Mweusi alizungumza kwa hasira huku akiwa anamtizama Sewa usoni. Chimona. Sewa alisalimia huku akiwa anainamisha kichwa chake chini. Chimona chi. Malkia Mweusi alikuwa anaitikia kwa msisitizo huku akiwa anamkazia macho Sewa. Chiwayo. Kisha akasimama imara na kubaki anatazama Malkia Mweusi. Unaweza kusema shida yako? Nahitaji kuzungumza na wewe Oda. Sewa alizungumza kwa upole akiwa anamtizama Malkia Mweusi. Leo hii unahitaji kuzungumza na mimi? Swali lilikuwa ni gumu sana kwa Sewa na kujikuta akiwa anatizama chini na kumfanya Malkia Mweusi ageuke nyuma kumtazama Ntile aliyekuwa ametulia akimtazama mkewe. Kama hana la kuzungumza, mwambie naondoke. Situ akadakia. Situ, najua kwamba nimekosea sana lakini leo nahitaji kuliweka sawa hili. Sewa alianza kujitetea. Mbona umechelewa kufahamu hilo swala? Malkia Mweusi alidakia. Bado sijachelewa Oda. Sewa alijitetea. Oda. Ntile ilimbidi aingilie kati baada ya kuona Malkia Mweusi hamuelewi Sewa. Unataka kuzungumza nini na wewe? Malkia Mweusi alimuuliza Ntile akiwa amemgeukia. Labda ana jambo anataka kulizungumza. Ntile akaendelea kumsihi dada yake. Haya sawa, tuambie. Malkia Mweusi aliongea akiwa anamgeukia Sewa. Nahitaji tuungane kulizuia hili swala ambalo linataka kutokea. Sewa alizungumza akionekanika usoni mwake kweli kuna tatizo alikuwa analihofu. Kwanza sio Ntile, Situ wala Malkia Mweusi, wote walijikuta wakitazamana na kama kutokumuelewa Sewa alichokuwa anakizungumza kwa muda ule. Hili ni tatizo na kama tukilifumbia macho basi tutakwisha WAKUNTU wote na dunia nzima itabaki bila kuwa na alama yetu. Naona kabila letu linakwenda kupotea kabisa. Sewa alizungumza kwa hisia sana. Kuna tatizo gani Sewa? Ntile aliuliza akiwa anataka kwenda kumshika Sewa lakini alimzuia. Alizuiwa na Malkia Mweusi. Hebu mwache kwanza azungumze. Malkia Mweusi alizungumza akiwa anautoa mkono wa Ntile begani mwa Sewa. Kuna tatizo gani? Si uzungumze tuna sisi tujue. Situ alizungumza kwa hasira akiwa anamtazama Sewa. Baba anataka kupigana na Wakungu. Sewa aliongea akiwa anamtazama Malkia Mweusi. Wakungu? Si tuna Malkia Mweusi? Waliuliza wakiwa wanashangaa. Ndio, na nimejaribu kumshauri lakini anaonekanika dhamira yake ni kwenda tu kuwavamia Wakungu na hawapokonye ardhi walionayo hivi sasa. Sasa shida yako nini hapo? Malkia Mweusi akauliza akiwa anamtazama Sewa kwa jicho la dharau. Shida ipo da. Huwezi kujua sasa hivi Wakungu wamejidhatiti kwa kiasi gani na wana nguvu kiasi gani. Sewa aliendelea kuelekeza wenzake. Hiyo sisi haituhusu kabisa, ni wewe na babako tu na huyu mume wako huyu na Wakungu si tuliwapiga kipindi kile? Aliuliza akiwa anamtizama Situ kama vile kumuuliza hivi. Akaonekanika Situ akiwa anamunga mkono dada yake kwa kutikisa kichwa chake kama kumkubali kwa kile ambacho alichokuwa anakizungumza. Lakini ni miaka mingi sana imepita tangu Wakungu wapigwe na WAKUNTU, Sewa akasisitiza. Kwa hiyo Malkia Mweusi akauliza kwa kejeli, Oda, anachokisema Sewa ni kweli kabisa. Ntile akadakia. Kama ni kweli, kwa nini msingeshauriana huko huko mliko mkamaliza kabisa na kuja kutueleza sisi hapa? Tunahitaji nguvu zenu Oda. Ntile akaendelea kumsisitiza Malkia Mweusi. Sawa, sisi mnataka tufanye nini? Malkia Mweusi aliuliza. Tunahitaji kumzuia baba asifanye hivyo kwa kuokoa kizazi chetu, Sewa akadakia. Kila mmoja akabaki kimya akiwa anatafakari ile maneno na kujitazama. Kikubwa alichokuwa anakifikiria kichwani mwake Malkia Mweusi ni kwamba watawezaje kumzuia Komba asifanye hivyo na wakati yeye ndiye kila kitu kwenye kichwa kijiji chao. Na tusipofanya hivyo basi ujue hata sisi wenyewe tutakufa, na inasemekana kwamba Wakungu sasa hivi wanajeshi imara sana, Sewa aliongezea. Wakati kila mmoja akiendelea kufikiria, alionekanika Malkia Mweusi akiwa anakumbuka kitu na kuwatizama wenzake. Nini Oda? Situ alimuuliza Malkia Mweusi. Amani Kigoe. Malkia Mweusi aliongea kwa sauti ya chini na kuonesha ya kwamba anahitajika huyo mtu. Watu wote walitazamana tena na kukubali kile alichokisema Malkia Mweusi kilikuwa kina maana sana kwa muda huo. Tunampataje sasa? Situ aliuliza akiwa anamtizama dada yake.
Malkia Mweusi anawageukia Ntile na Sewa, maana wao ndio ambao walikuwa wanajua jinsi gani ya kuweza kumpata Amani Kigoe. Hilo halina shida, ila na uhakika kwamba anaweza kutusaidia? Ntile akauliza kwa mashaka. Ndio, anaweza kutusaidia kwa maana ana akili sana. Situ alidakia haraka haraka kiasi cha kumfanya Malkia Mweusi amtazame kwa jicho kali kweli kweli. Wakati WAKUNTU wakiwa hawana hili wala lile, wakina Ntile walikuwa wakipambana kumzuia Komba asianzishe vita na Wakungu, huku nako Wakungu na wao walikuwa walishaanza kampeni yao ya kurudisha ardhi yao kwa hali yoyote ile. Na wakati huo walikuwa wakipigana vita na kabila la Wasongwa ambao wao walikuwa wamekataa mazungumzo ya amani na wakaanza kuwashambulia mashujaa wa Wakungu waliokwenda kufanya mazungumzo ya amani kwenye kijiji chao. Vita ilikuwa ni kubwa sana, maana hata wao pia Wasongwa walikuwa wako vizuri na jeshi lao lilikuwa ni imara sana kiasi cha kuwapa shida Wakungu, lakini wakiwa wanaongozana na Zombo waliweza kuwadhibiti kila kona na kuwachapa kama watoto wadogo, kisha ardhi yao wakairudisha kwenye himaya yao. Zombo alikuwa anapambana kwa nguvu zake, kwa maana alishaidiwa ya kwamba anakwenda kupewa uongozi wa kabila lake la WAKUNTU aliokuwa ameporwa na Komba, kisha akapewa mdogo wake Ntile. Wakarejea kwenye himaya ya Wakungu wakiwa na ushindi mkubwa wa kuweza kurudisha ardhi yao ambayo ilikuwa inakaliwa na Wasongwa. Wanakijiji ama wanahimaya wa Wakungu wote walifurahi na kuwapokea mashujaa wao kwa shangwe na ngoma kila kona ya ile himaya. Hakika ulikuwa ni ushindi mkubwa kwao, maana walianza kurudisha ardhi ambayo ilikuwa na rutuba ya kustawisha mazao yao, na kwa kuwa walikuwa ni wakulima wazuri, basi lilikuwa ni swala zuri sana la maana kwao. Hakika tumeweza kushinda hii vita kwa ushujaa tuliokuwa nao, lakini pia kwa kuweza kupokea mafunzo mazuri kutoka kwa shujaa wa WAKUNTU Bwana Zombo. Alisikika chifu wa Wakungu akiongea kwa kuwakaribisha mashujaa waliokuwa wametoka vitani. Wanakijiji wote walibaki wakiwa wanashangilia, na wakati huo alionekanika Zombo akipita mbele ya umati wa wanakijiji na kwenda kusimama mbele ya chifu wa Wakungu na kuinamisha kichwa chake chini, kisha akapewa baraka. Wanakijiji wote walishangilia na Zombo alisimama na kunyanyua mkuki wake hewani kama ishara ya kupokea zile baraka za chifu. Na wakati huo akifuatiwa na mtoto wa chifu, na yeye alikuwa akisaidiana sana na Zombo kwenye uwanja wa vita na kufanikisha kupata huo ushindi mkubwa sana. Waliandaliwa wasichana vigoli kama ilivyo kawaida ya himaya hiyo. Pindi shujaa anapofanya vizuri, basi huandaliwa hao mabinti kwa ajili ya kwenda kuwaburudisha. Wakati wakina Zombo wakiwa wanakwenda kujiburudisha na watoto wazuri, huko nako walikuwa wanaonekanika mateka wa kivita kutoka kwenye kabila la Wasongwa, wakikusanywa sehemu moja na kuanza kuulizwa baadhi ya maswali, kisha walikuwa wanatenganishwa. Walikuwa wakiulizwa ya kwamba unakubali kuungana na kabila la Wakungu, na kama ukisema ndio, basi unawekwa pembeni na kwenda kupewa eneo la kuishi chini ya uangalizi mkubwa, na kama ukisema hutaki, basi unawekwa pembeni kwa ajili ya kwenda kuwa mtumwa ama kuuawa. Kuna wale ambao walikuwa wanaonekana ni mashujaa na wenye nguvu sana, walikuwa wanachukuliwa na kwenda kuwekwa gerezani kwa adhabu mpaka watakapokubali kuwa upande wa jeshi la Wakungu. Wengine walikwenda kuwekwa kwenye mashamba makubwa kwa ajili ya uzalishaji na wa mazao, na walikuwa wanalindwa kwa ulinzi wa hali ya juu sana. Wakungu walianza kujitanua na kuanza kuhamishia baadhi ya mifugo na baadhi ya mbegu zao za mazao kwenda kustawisha kwenye maeneo ambayo ndipo walikuwa wakiishi Wasongwa. Wakungu walianza kuwa wenye nguvu na kila kona watu walikuwa wakiwazungumza ubora na ukubwa wa himaya yao, na hata yale makabila madogo madogo yalikuwa yakijisalimisha kwenye mabavu ya Wakungu kwa ajili ya kutaka usalama na ulinzi. Makabila mengi madogo madogo yalijiunga na Wakungu na kuifanya sasa kabila la Wakungu kuwa kubwa na eneo kubwa kwa kujitanua kila kona na kila sehemu walikuwa wanaogopa sana. Habari zilitambaa kila sehemu hadi kuwafikia WAKUNTU waliokuwa wanajikubali na kuamini ya kwamba wao ndio kabila lenye nguvu na kubwa kuliko kabila lolote linalopatikana kwenye yale mazingira. Wakungu wakaamua kutuma baadhi ya wawakilishi kwenda Ukuntuni kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo ya amani na kufanya utaratibu wa kuweza kurudisha ardhi yao. Wawakilishi walianza safari ya kwenda Ukuntuni, na wakati wa WAKUNTU wenyewe walikuwa wakiendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kuwakabili Wakungu wanaosifiwa na kila kabila ya kwamba ndilo kabila lenye nguvu. Wakati wawakilishi wa Wakungu wakiwa wanakuja wako njiani, hukunako kwa WAKUNTU wanaonekana Komba akifanya ziara kwenye makabila madogo madogo yaliyokuwa yako jirani kwa ajili ya kuwaomba waungane ili waweze kumkabili Mkungu aliyekuwa anazidi kujitanua huko aliko. Kwenye hilo ombi lako kwa kweli hatuko tayari Komba, alisikika chifu wa kabila dogo akizungumza na Komba nje ya nyumba yake. Lakini ukumbuke kwamba kama Wakungu watakuja kutuvamia sisi na kufanikiwa kutuangusha, hata nyie pia mtakuwa mpo kwenye wakati mgumu sana.
Komba aliongea akiwa anaonekana kuchukizwa na lile jibu. Nalifahamu ile kwa ametoa machaguo. Una maana gani? Komba alihoji kwa kuhamaki sana. Wakati tunazungumza muda huo huo, Ntile, Pokwa na Kasongo sambamba na walinzi wengine wa Kikuntu walikuwa wamesimama nyuma ya Komba wakiwa wanasikiliza yale mazungumzo. Maana yangu sio mbaya sana, lakini Wakungu wenyewe wametoa hayo machaguo mawili. Tuungane nao ili watakapokuwa wamekuja kuwavamia Wakuntu tuwe salama, ama tukatae wakija kuwavamia basi watuunganishe na sisi. Chifu wa hilo kabila alizungumza akiwa anajiamini sana. Huo ni ujinga unataka kufanya. Unaweza kwenda kuungana na mtu aliye mbali ili hali sisi wa karibu wa kutupa? Komba aliuliza kwa hasira sana. Ila kwa nini wewe mzungumzaji zaidi wakati? Alisita na kumtizama Ntile ambaye alikuwa yuko nyuma ya Komba. Komba aligeuka naye kumtizama Ntile ambaye alikuwa amesimama akifuatilia yale mazungumzo. Komba aligundua kitu na kumgeukia yule chifu na kisha akamuuliza, una maana gani? Wewe sio chifu wa Wakuntu, kwa nini sasa mzungumzaji sana kuliko hata chifu mwenyewe? Hayo ni maamuzi ya Wakuntu na sio ya kwako, na haya huku hayakuhusu. Komba alijibu kwa jazba huku akiwa anamkazia macho yule chifu. Chifu alicheka sana huku akimsogelea Komba na kuzungumza. Kama hayo ni ya kwenu na hayatuhusu, basi hata uchaguzi wetu wa kuungana na Wakungu ni maamuzi yetu na nyie hayawahusu. Kisha chifu akaondoka zake akaingia ndani akimwacha Komba na watu wake wakiwa wanashangaa na kuumia moyoni. Yoba, Ntile aliita akiwa anasogea pembeni ya Komba na kusimama. Komba hakuzungumza kitu, alibaki kugeuza tu shingo yake na kumtazama Ntile ili apate kujua anataka kuzungumza nini. Kilichobaki hapa ni kuwapokea wawakilishi wa Wakungu wanaokuja kuzungumza na sisi ili tujue hili swala tutalimalizaje. Ntile aliongea akiwa anamtazama Komba. Komba hakujibu kitu za kumtazama kwa jicho kali, kisha kaondoka zake huku akitoa ishara ya kuondoka kwa watu wote. Ntile alibaki akiwa anasikitika kwa kile kitendo cha baba yake mdogo kuto kumsikiliza. Hakuwa na jinsi. Ntile aliamua kugeuka na kuwafuata wenzake waliokuwa wanarejea kijijini kwao, huku akiwa na mawazo juu ya ile vita ambayo ilikuwa iko mbele yao. Kilichokuwa kinamuogopesha sana Ntile ni kule kuungana kwa Wakungu na yale makabila mengine na kuzidi kujitanua na kuwa na nguvu zaidi. Walifika kijijini kwao na walikutana na ugeni kutoka kwa Wakungu wakiwa wanawasubiri wao ili wapate kuzungumza juu ya kurudisha ardhi yao na kumaliza mgogoro wao bila kuingia vitani. Komba aliamrisha wahusika wote waende kwenye chumba maalum cha kikao sambamba na wageni wao waliokuwa wako kama sita hivi, na wengi wao walikuwa wametoka kwenye lile baraza la wazee ambao ndio washauri wakuu wa chifu wa Wakungu. Wazee wa mila wa Kikuntu waliitwa, akiwemo Amani Kigoi, Ntile, Malkia Mweusi, Sewa na Situ sambamba na Komba mwenyewe. Walijikusanya kwenye kile chumba huko nje, wakionekanika walinzi wa Wakungu wakiwa wamesimama nje kama watano hivi, lakini hawakuwa peke yao, maana hata walinzi wa Wakuntu nao pia walikuwepo, na wao ndio ambao walikuwa ni wengi kwa sababu wao walikuwa wako kwao. Hii itatusaidia kuokoa uhai wa watu wetu na pia itasaidia kuimarisha umoja na upendo baina yetu sisi sote. Aliongea mzee mmoja kutoka Wakungu huku watu wote wakiwa wanamsikiliza. Watu walikuwa kwa kimya, maana yalikuwa yanajadiliwa mle ndani yalikuwa ni mambo yenye maana, na wengi wa wale wazee kutoka Wakungu walikuwa wanasisitiza kulimaliza hilo swala kwa amani na sio lazima kuingia vitani. Na hata umoja wetu unaweza ukazaa fursa za kibiashara baina yetu sisi wanajamii tunaoishi kwenye hizi mila za kizamani. Kikubwa ni hiko tu. Mzee alimaliza na kutoa heshima kisha akawa amekaa kwenye kiti chake. Ntile akayatafakari maneno yale na kutaka kuzungumza, lakini akazuiwa na Komba kwa kunyanyua mkono wake hewani. Komba akasimama na kujitengeneza nguo yake kisha akawatizama watu wote waliokuwa hapo kwenye kile chumba cha kikao na kisha akakohoa kidogo na kuanza kuzungumza kwa kujiamini sana. Kwenye kila kabila kuna mila na desturi zake, na kama mmekuja kuleta huo ujumbe kutoka kwa chifu wenu, basi hata sisi tuna chifu wetu na tunahitaji kuzungumza kwa kujadiliana kisha tutoe jibu kwenu pia. Komba aliongea, lakini akionekana kabisa kama bado ana chuki na Wakungu. Na kuhusu swala la kuomba msamaha ama kuwaachia ardhi yenu tuliokuwa tumeichukua miaka ya nyuma, hilo swala kwetu msahau kabisa. Komba aliongea, lakini akawa amekatishwa na sauti ya Sewa. Chioba, jamata. Komba aliongea kwa hasira huku akiwa anamtizama Sewa kwa jicho kali kweli kweli. Chumba kizima kilianza kusikika minong'ono na wale wazee wa kutoka Wakungu walikuwa wameanza kusemeana kwa sauti na ya chini chini tu, kisha taratibu utulivu ulianza kurejea na kila mmoja akawa anamtizama Komba alionekanika bado alikuwa anahitaji kuzungumza. Kwenye hilo niwaeleze tu kabisa kwamba msitarajie kabisa kupata kitu kutoka kwetu, lakini kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumaliza tofauti zetu. Mzee mwingine wa Wakungu alizungumza akiwa anamtizama Komba kwa mshangao. Si mmeleta maombi ama?
Komba kauliza. Ndio, hatukatai, lakini mkumbuke kwamba mlifanya kosa kutuvamia na kutupola mali zetu. Na hapo hapo mliweza kuua baadhi ya watu wetu. Sisi ndio ambao tungetakiwa tuongee hizo kauli zako kwa sababu ndio tulikuwa tumepoteza kila kitu kwa kipindi kile. Kwa nini leo hii wewe ndio bado unaonekana kuwa na kinyongo na sisi? Mzee akaendelea kumwagika. Ilikuwa ni haki yenu kuvamiwa na kupigwa kwa sababu mlikataa kutuachia ardhi kwa amani. Na hata sasa hivi mkitaka kupigwa mtapigwa tena. Komba aliongea kwa kujiamini na kuwafanya watu wote waanze kuguna na minong'ono ilikuwa imezagaa kila kona ya kile chumba. Hizi sio kauli za kuzungumza mbele ya wageni waliokuwa wamekuja kwa ajili ya kuja kutaka amani. Alafu na wewe umekaa tu kimya bila kuzungumza kitu. Sewa aliongea kwa sauti ya chini akiwa yupo karibu na sikio la Ntile. Ngoja kwanza tuone anachotaka kukizalisha babako hapa. Ntile akaongea akiwa anamkazia macho Komba ambaye alikuwa amempa mgongo. Ina maana uko tayari kushuhudia watu wakiwa wanakufa? Asina maana hiyo. Ntile akajibu akiwa anamgeukia Sewa na kumtazama. Asa kama huna maana hiyo, fanya kitu basi, na huu ndio muda wa kuweza kuzungumza chochote kile. Ntile alisha kumtizama Sewa bila hata kuzungumza chochote kile na kumtizama Komba ambaye alikuwa anawatuliza watu waache minong'ono ili apate kuzungumza kitu. Watu walitulia, lakini bado walionekanika kwenye nyuso zao ya kwamba wana kitu cha kuweza ambacho kinawakera. Sisi kama Wakuntu tumeamua ya kwamba hatuko tayari kufanya ama kuendelea na haya mazungumzo kama mnalazimisha kuachia ardhi mnayodai kwamba ni ya kwenu. Kisha Komba akajitengenezea nguo yake na kutoa ishara ya watu wote watoke nje. Haraka Amani Kigoe ananyanyuka na kwenda kusimama pembeni ya Komba na kuzungumza naye. Unachokifanya unakosea, lakini hiyo sio kazi yako nataka kuifanya. Kumbuka nimekuacha ukiwa hai ili uwe upande wangu na sio kuanza kutetea watu wengine. Komba aliongea huku wale jamaa wa Wakungu wakiwa wanatoka zao nje. Lakini hata ili hapa nililolifanya ni kujaribu tu kuwa upande wako wewe. Amani Kigoe aliongea akiwa anasimama vyema. Kwa kutaka turudishe ardhi yao? Ndio, unajua kwa nini? Au una jambo la maana sana unataka kunieleza, si ndio? Komba alimuuliza Amani Kigoe. Jambo nalo ni la maana lakini litaeleweka kwa mtu wa maana pia. Kisha Amani Kigoe akabaki anamtizama Komba. Wakati Amani Kigoe anamtizama Komba, upande wa pili anaonekana Ntile na dada zake wakiwa wanatoka nje haraka haraka kwenda kuzungumza na wale wazee wa Wakungu ili waone kama wanaweza kulimaliza hilo tatizo bila kuingia kwenye uwanja wa vita. Asili wa Wakuntu ni ufugaji, uwindaji na sio kilimo. Amani Kigoe alizungumza kwa kujiamini na macho akiwa amemkazia Komba. Kwa hiyo Komba kauliza kwa dharau. Kama sio wakulima, hakuna haja ya kuweza kung'ang'ania ile ardhi yenye rutuba bila maana, na wakati watu wanaoweza kulima na kuzalisha chakula wapo. Waachieni ile ardhi, nadhani hata ninyi wenyewe mtanufaika, na sio nyie tu, hata mifugo yenu pia itanufaika kwa kuyapata vyakula kipindi kigumu cha kiangazi, kwa kwenda kula mabaki ya mazao. Kingine mtaweza kufanya biashara ya mbolea kwao kwa sababu mtakuwa na mahusiano mazuri na wao. Komba aliguna na kuondoka zake akimwacha Amani Kigoe anamtizama na kuto kujua msimamo wake uko wapi. Huko nje alionekanika Ntile na dada zake wakiwa wanazungumza na wale wazee wa Wakungu. Tunawaomba sana mkamweleze chifu wa Wakungu ya kwamba bado tunahitaji mazungumzo mengine ya amani kabla hajafanya maamuzi ya kuingia vitani. Ntile alizungumza kwa unyenyekevu sana. Kwa nini yeye amekuwa na sauti kukuzidi wewe ambaye ndio chifu? Mzee mmoja aliuliza akiwa anamtazama Ntile. Ntile alikosa jibu na kujikuta tu akiwa anatulia huku akiwa na uso wenye kukata tamaa. Nafasi mliobaki nayo ni moja tu, kwa kubali mazungumzo mengine ya amani ama chifu wetu aruhusu tu kuja kuivamia kabila lenu. Mzee aliongea kisha akawa amewapa ishara wenzake kuondoka, lakini Malkia Mweusi akawakimbilia. Bado tuna nafasi nyingine ya kuweza kufanya mazungumzo ya amani nje ya kijiji chetu. Malkia Mweusi alizungumza akiwa anawazuia wale wazee wasiendelee kuondoka. Wale wazee tazamana kisha akawa wametikisa vichwa vyao kama ishara ya kukubaliana na Malkia Mweusi. Sawa, tutamweleza chifu wa Wakungu na tutawapatia jibu. Kisha wazee wakaondoka zao wakimwacha Malkia Mweusi akiwatizama na pembeni yake akaja kusimama Situ na Sewa. Wanasemaje Oda? Situ aliuliza. Wamekubali kutupatia nafasi nyingine ya mazungumzo ya amani, lakini iwe ni nje ya kijiji chetu. Malkia Mweusi alijibu na kumtazama Situ. Jambo zuri sana hilo. Sewa aliunga mkono. Ni kweli, lakini haitaki babako kujua hili swala. Malkia Mweusi alizungumza akiwa anamsogelea Sewa na kumkazia macho usoni. Wakati wanaendelea kujadiliana, mara akaonekanika Malkia wake wasogelea na kusimama mbele yao huku akiwa anahema kwa kushusha pumzi kuonesha kwamba hali bado ni ngumu. Hakuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya hii? Amani Kigoe alikuwa amewauliza wenzake. Njia ipo, Malkia Mweusi alijibu. Ipi? Tunahitaji kwenda kufanya mazungumzo mengine ya amani nje ya kijiji bila Komba kujua.
Malkia Mweusi alijibu akiwa anamtazama Amani Kigoe. Amani Kigoe aliposikia hayo maneno akajikuta haraka sana amgeukia Sewa na kumtizama, maana alijua huyo ni mtoto wa Komba. Inakuwaje sasa mazungumzo hayo yakafanyike bila ya babake kujua na wakati mwanae yuko hapo hapo? Una mashaka naye? Sitakamuuliza Amani Kigoe. Ndiyo, kwa sababu ni babake yule. Hupaswi kuwa na mashaka na mimi. Hata mimi kwa sasa hivi nishatambua makosa ya babangu na ndio maana nawaunga mkono ndugu zangu. Sewa alijibu akiwa anaonekanika kabisa usoni mwake alikuwa anamaanisha kile anachokizungumza. Sawa, lini na tunaendaje huko kwenye mazungumzo, maana walinzi wote wako upande wa Komba? Amani Kigoe aliuliza, lakini kabla Malkia Mweusi hajajibu anaonekana Ntile Kilakia. Walinzi wapo utawapata, ni sisi tunatakiwa kujua kwamba itakuwa ni lini. Watu wote walimtizama Ntile na kuwa na mashaka na ile kauli yake, lakini akawatoa wasiwasi na kuwathibitishia hilo swala. Walikubaliana wote kwa kitu kimoja, na walipomaliza wakapanga kupanga mambo yao, kila mmoja kaondoka kwenda kuandaa mipango yake kwa ajili ya hilo swala. Majira ya usiku ndani ya kijiji cha WAKUNTU anaonekana Amani Kigoe akiwa amekaa nje ya nyumba ukiendelea kukwangua mti kwa panga, na wakati huo kijiji kizima kilikuwa kiko kimya. Wakaonekana walinzi wakizunguka huku na huko kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Na ulinzi ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu ya vitisho vya Wakungu ambao walikuwa wamejihami wasije wakavamiwa bila kujiandaa. Usiku kucha walinzi walikuwa wakizunguka himaya nzima ya WAKUNTU huku wakiwa wameshika silaha zao za jadi, na walikuwa wengi kuliko ilivyokuwa awali. Wakati ulinzi ukiwa unaendelea kuimarishwa ndani ya kijiji cha WAKUNTU, kumbe kwa chini chini Komba alikuwa anawatumia watu wake akiwemo akina Pokwa, Kasongo na akina Kipara sambamba na mashujaa wengine kwenda kuvamia lile kabila ambalo lilionekanika kuungana na Wakungu. Walivamia na kuliteketeza huku akiwa anamuua na chifu wao kabisa, kisha akawa amechoma moto kijiji kizima na kurudi usiku kwa usiku kwenye kijiji chao cha WAKUNTU. Walifanya hivyo kwa sababu ya kuwatishia makabila mengine wasije wakajaribu kuwakatalia pindi watakapokwenda kuwaomba kuungana nao. Wakati Amani Kigoe anaendelea kuandaa mti wake, mara ghafla akaona akina Pokwa akirejea kijijini huku akiwa amebeba baadhi ya vitu na mifugo aliyoiba kutoka kwenye lile kabila alilokuwa amekwenda kuliteketeza. Amani Kigoe alibaki na shangaa na kuacha kufanya alichokuwa anakifanya na kusimama kwa mshangao. Wakati wanazidi kuingia kijijini kwa mbali, aliweza kuona moto ukiwa unamulika, na kwa kuwa ulikuwa uko mbali hakuweza kujua ulikuwa ni moto wa nini, lakini ndio ulikuwa ni moto wa kuunguzwa ama kuteketezwa kwa kile kijiji. Wakina Pokwa walipita huku wengine wakiwa na majeraha kwenye miili yao. Walipokuwa wameishia ndipo akaonekanika Situ akiwa anajitokeza kwenye nyumba moja alipokuwa amejificha ili kuacha wale mashujaa wapite. Alikwenda moja kwa moja hadi alipokuwa amesimama Amani Kigoe, akishangaa na kujiuliza wakina Pokwa walikuwa wametoka wapi. Kuna shughuli gani hapa kijijini? Amani Kigoe akamuuliza Situ, hata mwenyewe anashangaa. Situ alijibu akiwa anatizama kule walikokuwa wameelekea wakina Pokwa. Hii hali mbaya sana ise. Nitakuja kusababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia hapa. Amani Kigoe alizungumza huku akiwa anakaa chini na kuendelea na kazi yake. Vipi lakini unaendeleaje? Naendelea vizuri tu. Hivi Amani, tunaweza kuzuia hili swala kweli? Kama tukiwa tayari kuungana na kupambana basi tutafanikiwa kulizuia. Nahisi kukata tamaa kabisa. Situ aliongea kwa unyonge huku uso wake kweli ukiwa unaonyesha kukata tamaa. Hupaswi kuziruhusu hisia zako mbaya zikutawale. Najaribu kuzuia lakini nashindwa. Unaweza kusema tu kwamba unahisi kwamba uko peke yako. Huku Amani Kigoe akiwa ananyanyuka na kumshika mkono Situ. Waliweza kuongozana kwenda ndani kwenye nyumba anayoishi Amani Kigoe. Walifungua mlango na kusukuma kisha wakaingia ndani. Ile anaingia ndani, Situ alijikuta akiwa anashangaa kwa watu waliowakuta wakiwa wamekaa mle ndani wakiendelea na kazi. Walikuwa ni watu wengi na wengi wao ni wale waliokuwa wametolewa kwenye lile eneo la kutupia wagonjwa, wale watu ambao walikuwa wametengwa kwa sababu ya maradhi. Walikuwepo na baadhi ya wanakijiji wengine ambao walikuwa wamekubali kuungana kumuunga mkono Amani Kigoe kwa ajili ya kupigania uhuru wao dhidi ya uongozi wa Ntile unaoshikiliwa na Komba. Alikuwemo na Mama Sunga sambamba na mabinti zake ambao ni Sunga na dada yake Ntwa. Walikuwa wanaendelea kutengeneza baadhi ya mavazi ya kivita huku wakiendelea kuandaa mishale ya jadi. Situ alibaki akiwa anashangaa maana alikuwa hajui kama kuna kazi kama hiyo ilikuwa inaendelea ndani ya nyumba ya kina Amani Kigoe, na alikuwa akifanya kimya kimya bila watu wengine kujua. Mchana walikuwa wanaendelea na shughuli zao nyingine, lakini usiku ikifika walikuwa wanakutana kwenye hiyo nyumba na kuendelea kuandaa silaha zao ambazo wao waliamini zitawasaidia kwenye kupambana ili kumpindua Komba kabla ya Wakungu hawajaja kuwapiga. WAKUNTU wengi walikuwa na uoga na ujio wa Wakungu, maana waliamini kipindi hiko Wakungu walikuwa na nguvu kuwazidi wao. Ina maana hili swala ni la muda mrefu? Situ aliuliza kwa mshangao akiwa anamtazama Amani Kigoe.
Tangu nikiwa nipo kizuizini. Nimechelewa kulifahamu hili swala. Sitalizungumza huku akiwa anakaa pembeni ya Sunga na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tambua kwamba hauko peke yako. Kuna kundi la watu ambao halitaki kujionesha wako upande gani, ila wanasubiri muda ufike waanze kazi. Amani Kigoe alizungumza akiwa anakwenda kuchungulia mlangoni baada ya kusikia mlango unagongwa. Watu wote walitulia wakiwa wanasikiliza kwa makini wapate kujua ni nani ambaye alikuwa anagonga huo mlango. Baada ya kuchungulia kwa muda, Amani Kigoe alifungua mlango kisha kaingia Nkoo akiwa na vyuma vingi kwenye ngozi kwa ajili ya kuweza kupachikwa kwenye mikuki na mishale. Kazi nzuri sana Nkoo. Amani Kigoe alimpa pongezi Nkoo. Lakini Nkoo alipokaa chini na kutua ule mzigo wake, alijikuta kimshangaa Situ, maana ndio mara ya kwanza anamuona akishirikiana nao na alikuwa rafiki yake mkubwa sana. Akajikuta akiwa na tabasamu na kumkumbatia. Tuendelee na kazi, nipo nje kuendelea kuangalia tu usalama. Amani Kigoe alizungumza akiwa anatoka nje na kurudishia mlango. Baada ya wiki mbili, walionekana Amani Kigoe, Situ, Malkia Mweusi na Sewa wakiwa wanaelekea kwenye eneo moja ambalo lilikuwa liko mbugani, huku nyasi nyingi zilizokuwa zimekauka zikiwa zimezunguka kila kona. Walifika katikati kwenye kichuguu kimoja kirefu na kukutana na walinzi wa kabila la Wakungu wakiwa wamesimama wakiwasubiri wao wafike, na ndipo walipokuwa wamepelekwa kupanda juu ya kile kichuguu. Jua lilikuwa kali na lilikuwa likichoma kisawasawa kiasi cha kuwafanya wakunje uso kila mara. Walipofika juu ya kile kichuguu walikutana na kuhani wa Wakungu sambamba na wazee wachache wa baraza la wazee wa kabila hilo la Wakungu. Walisalimiana kisha wakakaa kwenye viti vilivyokuwa vimeandaliwa na wenyeji wao ili mazungumzo yaendelee. Walikuwa wamepanda kwa ajili ya mazungumzo hayo, na juu walikuwa wameweka ngozi ya wanyama kama kinga jua na meza moja ambayo walikuwa wameitengeneza kienyeji sana. Kama walivyokuwa wamesema watangulizi wangu, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kusimamia hili swala la amani na kusaini mkataba wa amani baina ya hizi kabila mbili. Amani Kigoe alizungumza kwa unyenyekevu huku akiwa amesimama mbele ya watu wote. Wewe unayezungumza ni nani? Mbona kama sio jamii yao? Kuhani wa Wakunga alizungumza, utasema alikuwa anaona. Amani Kigoe kwanza akabaki akiwa anamshangaa, maana alishaambiwa kwamba huyu mtu haoni na hana uwezo wa kuweza kuona, lakini amejuaje kama yeye sio kabila la WAKUNTU? Nipo hapa kama mshauri wa Chifu Ntile. Amani Kigoe alizungumza kwa kujiamini sana. Sawa, naweza kuuliza swali? Kuhani alimuuliza Amani Kigoe. Bila shaka. Kwa nini chifu wenu kashindwa kufika hapa? Amani Kigoe alisita kidogo na kuwatizama wakina Sewa ambao walikuwa wametulia wakifuatilia yale mazungumzo kwa umakini sana. Nimemwakilisha mimi mkewe. Sewa aliamua kuingilia kati na kusimama. Sawa, vizuri. Kuhani alijibu akiwa anampa ishara Amani Kigoe kuendelea kuzungumza. Kwa hiyo kabila la WAKUNTU wao wanataka amani iendelee na kuondoa huu mtafaruku ulikuwepo baina ya hizi kabila mbili, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha chifu wetu. Amani Kigoe alimaliza kuongea na kurudi kukaa chini. Wazee wa Wakungu walitazamana na kuanza kusemezana kwa sauti ya chini chini huku wakiwa wananong'onezana na kuwafanya akina Amani Kigoe kutulia kusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitazungumzwa juu ya ombi lao. Alisimama mzee mmoja ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wa wale wazee na kujitengeneza nguo zake ili apate kuzungumza, lakini hata kabla hajazungumza kitu akajikuta kilambwa mshale wako na kuanguka chini. Ai, ai, ai. Mambo yamekuwa si mambo, msikilizaji. Mshale wako kutoka wapi tena? Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu ya 8. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9, kujua huo mshale umetokea wapi na nini hatima ya kikao hiki na nini hatima ya vita kati ya WAKUNTU na Wakungu. Kumbuka upande wa Wakungu ndiko anakopatikana aliyepaswa kuwa mrithi halisi wa uchifu kutokea ndani ya kabila la WAKUNTU. Siku akijua yuko hai, je, mdogo wake Ntile ataweza kupisha kumwachia madaraka kaka yake au ataamua kubisha? Katika sehemu ya 9 na ya 10 tukiwa tunamaliza simulizi yetu nzuri, utaweza kupata kujua nini kilijiri. Director ni kutoka Simulizi Mix, niseme bye bye na karibu tena katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 9 ambayo ndani ya SMX hapo inapatikana, lakini pia WhatsApp 0677062012 utajipatia simulizi kwa uzuri kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo kwa burudani zaidi. Siao.